Kama alivyotangulia kueleza, tuna asilimia 32 ya udumavu. Mkoa wetu wa Katavi ni moja kati ya mikoa ya nyanda za juu kusini ambayo ina uzalishaji mkubwa wa vyakula vya aina mbalimbali, ambavyo kwenye mambo ya lishe ndio hivyo hivyo vyakula vinatakiwa vikichanganyika tunapata lishe bora. Lakini kwa bahati mbaya baadhi ya mikoa ya nyanda za juu kusini ikiwepo mkoa wetu wa Katavi ndio inayokabiliwa na viwango vikubwa vya udumavu. Kwa maana hiyo tunayo kazi ya kufanya kama mkoa kuhakikisha kwamba jambo hili tunaondokana nalo kama Mheshimiwa Rais alivyoelekeza. Niwaombe wananchi wote na viongozi wote wa mkoa wa Katavi kwamba sasa tumeianza safari. Tuko katika kipindi cha maandalizi ya bajeti za serikali za mwaka wa fedha 2025/26, na hivyo niagize, kwa sababu nafahamu kwamba jambo lolote tunalotaka kulifanya kama mkakati wa kutokomeza udumavu linahitaji fedha, fedha za ndani, fedha za nje. Kuna fedha za halmashauri, kuna fedha za serikali kuu, lakini pia kuna fedha kutoka kwa wadau na wahisani mbalimbali. Na kwa maana hiyo niagize katibu tawala wa mkoa pamoja na wakurugenzi watendaji wa halmashauri, yale mambo yote yanayohitaji kutengewa bajeti, tuko kwenye wakati sahihi. Hakikisha unatenga bajeti ndani ya mifumo yetu ya kiserikali ili kuweza kupata fedha za kuweza kutekeleza mambo mbalimbali na mikakati mbalimbali ambayo tutakuwa tumekubaliana.
Tatizo lililopo kubwa katika mikoa yetu ni kwamba watu hatujui kula. Hilo ndio tatizo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Hatuna shida na chakula. Chakula kipo cha kutosha, lakini hatujui kula. Nachopenda kushauri katika mikakati yetu yote hii ya mkoa, tujikite kwenye kutoa elimu katika ngazi ya familia. Familia ikajua kula, kwa sababu mtoto huyu mwanafunzi wa shule yeye hana maamuzi yale nini. Mwenye maamuzi ya yeye mwanafunzi yale nini ni nani? Ni mzazi. Kwa hiyo mzazi huyu ndo anayetakiwa mtoto akiamka asubuhi au mchana wakati wa kula ale na papai, ale na mchicha, sijui ale na nini. Kwa hiyo ngazi ya familia ndo ambayo ningeomba tujikite sana kuielewesha.
Hapo nyuma pia vile vile ilikuwa halmashauri, idara ya kilimo inatengeneza miche ya matunda, halafu wanaotesha, wakishaotesha halafu inapigwa mbiu kama hivi masika, watu wote wanakwenda kuchukua pale miche miwili mitatu, wanapanda kuzunguka nyumba. Kwa hiyo panakuwa pana matunda. Kwa hiyo hili nalo likitizama kwa upana na marefu kama itafaa, linaweza likasaidia sana matunda kupatikana nyumbani. Kama hivi mji wako huo unapanuka, ingetolewa upande wa halmashauri, mwenyekiti na baraza lake wakatengeneza mpango huu, kila mtu anayejenga nyumba hakikishe kwamba amepanda miti ya matunda kuzunguka nyumba yake. Kwa hiyo hili lingepunguza kabisa utapiamlo.